Nyihita Agro Consultants,
Kilimo ni ajira.
Kilimo ni ajira.
Seed Co,
Jumba lenye mavuno mengi.
Seed Co.
Jumba lenye mavuno mengi.
Jumba lenye mavuno mengi.
Mbele yenu ni Nyihita Wilfred Nyihita, ni mtoto wa mkulima, niko kwenye eneo la mradi hapa. Tuko na Nyihita Agro Consultants. Kazi yetu kubwa ni kuelimisha Watanzania waweze kujua kwamba kilimo ni ajira. Tunao vijana ambao wamesomea fani ya kilimo na mifugo, lakini tunao vijana ambao wamesomea fani mbalimbali, lakini watambue kwamba kilimo ni uti wa mgongo na kilimo ni ajira. Leo niko hapa, tumetembelewa na wageni kutoka Arusha, lakini si wengine ni ndugu zetu ambao wanapenda kusapoti kilimo hiki cha alizeti kiweze kuendelea na kusonga mbele na tuweze kuongeza ajira kwa Watanzania. Mimi sitasema sana, nitaongea mwishoni, lakini nimkaribishe ndugu yetu kipenzi chetu meneja aliyeagizwa leo kutoka Arusha kuja kutembelea mradi mkubwa unaopatikana hapa Kirumi, kitongoji cha Nyamisangula na kata ya Bukabwa, wilaya ya Butiama, ndani ya mkoa wa Mara. Ndugu yangu, karibu sana uweze kuzungumza kwa nini leo umetutembelea hapa na una nini cha ziada katika mradi huu, na Watanzania wa mkoa wa Mara sasa wajifunze nini kutoka kwenu na kuhusiana na mradi unaoendelea. Karibu.
Nashukuru sana. Nyihita Agro Consultants,
Kilimo ni ajira.
Kilimo ni ajira.
Seed Co,
Jumba lenye
Jumba lenye mavuno mengi.
asante sana mkurugenzi. Kwa majina mimi naitwa Mbayani Telito, ni afisa mauzo lakini pia bwana shamba kutoka kampuni ya Seed Co. Kampuni yetu ya Seed Co inajihusisha hasa katika kilimo kwa ujumla, ambapo tunakuwa na vitu vingi kama mbegu za mahindi, lakini safari hii pia tumeingia kwenye zao la alizeti. Na siku ya leo tumefika hapa Nyihita Agro Consultants, na tulipopata ujumbe ya kwamba zao kuu ni alizeti, tukaona kwamba kumbe ni wadau wetu wazuri ambao tunaweza tukaanza nao na tukaenda nao mbali kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika basi tunaweza tukawa karibu nao na mwanzo, na hata pale ambapo mazao yatakuwa shambani tutaendelea kuwa nao kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kimetarajiwa, kwa sababu huu ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa karibu, na zaidi ya yote, pamoja na kwamba bidhaa zitakuwa karibu, lakini pia elimu tutakuwa tunajaribu pia kutoa ili kuweza kushirikiana pia na maafisa kilimo wa eneo hili husika ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kimekusudiwa katika mradi huu kiweze kufika katika hali ambayo inaridhisha yule mlaji wa mwisho. Kwa kufikia hapo niseme tu hivi kwamba kuanzia sasa Seed Co tutakuwa tayari na tutatoa kile ambacho kinakuwa kinawezekana ili kusudi kwamba kuweza kufanikisha jambo hili zuri kabisa. Asante sana mkurugenzi, nishukuru. Karibu.
Asante sana. Huyo ni ndugu yetu kutoka kampuni ya Seed Co kule Arusha, lakini leo yuko mkoa wa Mara. Ameendelea kufurahia namna ambavyo mradi umepangwa na kupangika. Lakini katika plani nzima tuna mtaalamu wa kilimo ndugu yetu Afsa ambaye anatoa ushauri ndani ya taasisi ya Nyihita Agro Consultants. Hebu tumsikilize ndugu yetu naye atuambie leo ana habari.
Asante sana. Kwa majina naitwa Shingwa Laison Peter, ni afisa kilimo kutoka taasisi hii ya Nyihita Agro Consultants. Kama tunavyojua, mradi wetu mkubwa kwa sasa ni mradi wa kilimo cha zao la alizeti. Na ni kwa nini tumeamua kuanzisha mradi huu wa zao la alizeti? Kama tunavyojua, limekuwa ni janga la kitaifa kwa mara kadhaa. Taifa limekuwa likikumbwa na uhaba na uchache wa upatikanaji wa mafuta, hususan mafuta ya kula. Hivyo kama taasisi ya Nyihita Agro Consultancy imeamua kujitoa katika kuhakikisha na yenyewe inakuwa ni sehemu ya kupunguza uhaba huu wa kiwango cha mafuta katika nchi yetu, na imeonyesha kwa vitendo. Unapoona pale mbele ni shamba kubwa lenye zaidi ya hekta 25 mpaka sasa, ambao ni mradi ambao ni hususa umejikita katika uzalishaji wa kilimo cha alizeti. Na kama tunavyojua, leo tumepata fursa ya kutembelewa na ndugu zetu kampuni ya Seed Co ambayo imefika hapa kwa ajili ya kutembea mradi wetu. Na kilichotufurahisha zaidi, zao hili la alizeti kitaifa na makampuni mbalimbali lilikuwa limewekwa nyuma sana katika uwekezaji. Lakini sasa Seed Co wamekuwa ni miongoni mwa kampuni chache ambao kwa sasa wameamua kujikita katika uzalishaji wa mbegu ya alizeti. Kwa hiyo sasa kwetu sisi kama taasisi ni sehemu mojawapo ya kufurahia, kwa sababu itakuwa ni sehemu mojawapo itakayorahisisha upatikanaji wa mbegu ya alizeti. Hivyo mradi huu kuwa ni mradi Endelevu kwa sasa na hata kwa baadaye. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi tunayo furaha sana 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 kuwakaribisha ndugu zetu hawa wa kampuni ya Seedco, na kwa mbegu yao hii mpya walioileta tunawahakikishia kwamba tutaijaribu na kama itakuwa na matokeo mazuri basi tutaendelea kufanya kazi tukishirikiana pamoja nao. Kwa hiyo yangu ni hayo tu. Asanteni sana.
Katika kuhakikisha kwamba mradi wowote unaofanyika sehemu fulani lazima serikali iweze kushirikishwa na jamii kwa ujumla. Yupo mwakilishi kiongozi ndani ya kata hii na kijiji hiki tulichopo, si mwingine ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kirumi. Tunaomba kusikia neno kutoka kwake. Afisa, karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Violet Francis Kisumu, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kirumi. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwekezaji ambaye tumempata katika kijiji cha Kirumi. Tuna imani tunakwenda kupata mafanikio katika nyanja ya kimaendeleo, kiuchumi, lakini kijamii pia. Lakini pia nimshukuru kwa sababu mpaka sasa anatusaidia kupata mwingiliano wa wageni, tunafahamiana na watu wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kuangalia mradi wetu. Ni matumaini yetu kwamba Kirumi sasa inakwenda kubadilika, inakuwa Kirumi mpya kupitia uwekezaji wa zao la alizeti, na tuna imani pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuhamasisha jamii kulima zao hili la kimkakati ambalo ni zao la kiuchumi. Lakini niwashukuru pia ndugu zetu wa Seedco wameweza kututembelea, tunatambua sana uwepo wao, kwani mwekezaji anapowekeza sehemu bila kupata wageni, maana yake uwekezaji wake unaonekana hauna maana yoyote. Lakini kwa sababu tunapata wageni wetu ambao ni wadau pia wa shughuli hizi za kilimo, tunafurahi sana. Tuwakaribishe tu muendelee kuja zaidi kwa ajili ya ushauri na mambo mengine. Licha tu ya kumsapoti mwekezaji ambaye ni Nyihita, tuna imani pia wananchi wetu wanaweza kuwa tayari kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Kwa hiyo tutategemea Seedco pia mfike kwa ajili ya hamasa zaidi, lakini pia kwa ajili ya sapoti ya mbegu ili tuweze kufanya vizuri katika wilaya ya Butiama na mkoa wa Mara pia kwa ajili ya kuendelea kusapoti uchumi wa Tanzania. Asanteni sana.
Katika nchi hii ya Tanzania tunapokuwa tunatembea na serikali pamoja na chama hakituachi. Leo tuna kiongozi mkubwa sana wa jumuiya ya wazazi kutoka mkoa wa Mara, Chama cha Mapinduzi, naye alifika kujionea juhudi zinazofanywa na mwekezaji mzawa, na yeye akasema ya mkaya kama kule wenzetu wanavyosema wale Wasukuma wa nyumbani, na yeye amefika kwenye mradi kuweza kuangalia namna ambavyo mradi unaendelea na kama kuna cha kushauri aweze kushauri, kwani Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, lakini si hilo tu, samaki mkunje angali mbichi. Kwa misemo hiyo, kama mzazi amekuja kuangalia, je, mtoto wake anafanya nini na je kina manufaa kwa Watanzania walioko mkoa wa Mara na mikoa mingine, basi tusikilize na yeye anazungumza nini au ana lipi la kusema kwa jioni ya leo. Karibu.
Naitwa Mfalme Julius Masuko Kambarage, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Tumefika leo kuangalia shughuli zinazofanyika hapa siku ya leo. Hii iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba sasa tutafanya kazi ya pamoja ili kusaidia ajira kwa vijana. Lakini katika jumuiya ya wazazi tunasema sisi tutashughulikia elimu, malezi na mazingira. Tukiangalia upande wa mazingira, mwekezaji mzao amefanya kazi nzuri sana. Kazi ya uzalishaji mali, kazi ya uzalishaji kusaidia nchi yetu iweze kupata kipato cha kutosha. Lakini vile vile ni kazi ambayo inasaidia watu waweze kufanya kazi nzuri. Upande wa elimu, shamba hili litasaidia elimu. Kama nilivyosema, wenzetu wa Seedco wametoka Arusha kuja hapa, maana yake watatoa elimu kwa wakulima wadogo wadogo na wakulima wakubwa. Kwa hiyo kazi aliyofanya Bwana Nyihita kwa kazi hii ni eneo ambalo kwa kweli linatosheleza. Mimi niwapongeze sana wenzetu wa Seedco kwa kuja kuunga mkono juhudi hizi. Bila kuunga mkono juhudi hizi, kwa kweli mambo hayatakuwa mazuri. Lakini vile vile tutashughulikia malezi ya vijana. Kwenye malezi ya vijana, hii ndio sehemu ya kuwalea. Vijana wengi wamekuwa wakipotelea mitaani wasikojulikana wanakwenda wapi. Lakini kwa kupitia shamba hili vijana wengi watajifunza, lakini watalelewa katika eneo hili, na inawezekana tukapata kina Nyihita wengine wengi zaidi baada ya kuwa Seedco watatusaidia kufanya kazi hii. Kwa hiyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tumezungumzia masuala makubwa sana ya kilimo. Kwa hiyo tumpongeze Mama Samia kwa kuwa wazi na kutoa shughuli zake wazi. Sasa vijana kama Nyihita wameanza kujitokeza kuonyesha juhudi zao.
Tumekuwa na wawekezaji ambao mara nyingi ni sio wazawa, wanatoka nje kuja kuwekeza, lakini tuwafundishe Watanzania wenzetu, watu wa mkoa Mara, mikoa mingine, tuje tuwekeze Butiama. Butiama kuna maeneo mazuri ya kuwekeza, na hasa mkoa mzima wa Mara kuna maeneo mengi mengi sana ya kuwekeza. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, lakini kwa niaba ya viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, nimshukuru sana Bwana Nyihita kwa kutuwekea taa nzuri, na niombe SEEDCO endelee kuja kusaidia sio shamba hili tu na mashamba mengine yatakayojitokeza. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala. Ndiyo, tumeyasikia mengi ambayo wamesema ndugu zetu hapa, marafiki zetu, wapendwa wetu, ambao wameona umuhimu wa uwekezaji ulioko hapa na kuweza kufika. Mimi binafsi kama mkurugenzi wa mradi nipende kutoa shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo ameendelea kuwasaidia wawekezaji wazawa kufanya vizuri, kuwatengenezea miundombinu iliyo salama, ulinzi kwetu ili tuweze kuwa salama katika kile tunachokifanya. Lakini nishukuru viongozi wote wa serikali walioko ndani ya mkoa wa Mara, bila kumsahau rafiki yangu kipenzi changu mkuu wa mkoa ndugu yetu Mtanda, anafanya kazi nzuri na kwa namna ambavyo anaendelea kusapoti mradi huu ili uweze kufanikiwa. Lakini nisimsahau mwenye wilaya yake ndugu yetu DC wa wilaya ya Butiama, anaendelea kufanya kazi nzuri pamoja na wataalamu. Hapa nilipo amemwelekeza kijana mchapakazi, si mwingine ni afisa kilimo wa eneo hili la Bukabwa aitwaye Masare. Anaendelea kusapoti juhudi na kazi zinazoendelea hapa. Tunatambua mchango wa jamii kwa ujumla, namna ambavyo inasapoti swala hili. Kwa hiyo niwashukuru sana wana kijiji wote wa kijiji cha Kirumi pamoja na wana kitongoji cha Nyamisangura. Wanaendelea kuonyesha heshima, wanaendelea kuonyesha upendo kwa mradi unaoendelea hapa, kwani wamefurahia kuona eneo hili namna ambavyo limesafishwa. Huko nyuma kulikuwa na matokeo mengi au matendo machafu yalikuwa yakifanyika katika msitu huu. Kuna wengine walitekwa, bodaboda zao zikachukuliwa. Kuna wengine walitumia msitu huo kama sehemu ya maficho ya ng'ombe baada ya kuwa zimeibiwa kwenye maeneo mbalimbali. Lakini leo wanaona eneo ni safi, eneo linang'aa. Kwa hiyo ule uharibifu au vitendo vya kuharifu vilivyokuwa vinafanyika maeneo haya sasa vimepungua. Lakini sasa niwaambie wanamkoa Mara kwamba wajiandae. Hili ni eneo na kituo ambacho kitatumika katika kutoa elimu na mafunzo kuhusiana na swala zima la kilimo. Lakini tusisahau na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu chuo chetu cha Mwalimu Nyerere kilichoko pale Butiama kuendelea kufanya udahili. Tunaamini kwamba sisi kama wadau wa maendeleo ya elimu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wale wanachuo ambao watakuwa wanajifunza pale field zao watazifanyia hapa, wala wasihangaike kwenda sehemu nyingine. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutupa uzima na uhai wa kila siku kuendelea kupumua. Tunaamini kwamba kazi hii itakuwa na matokeo chanya kwa Tanzania.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.